Vita ikizidi kupamba moto huko mjini Gaza, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anatarajiwa kuwasili katika mji mkuu wa Misri Cairo leo Jumatatu. Hii ikiwa ni ziara yake ya 8 katika eneo hilo, lengo kuu likiwa ni kujadili juhudi za kusitisha mapigano kati ya ukanda wa Gaza na kuendeleza mapendekezo wa rais wa Marekani Joe Biden la kusitisha vita baina ya Israeli na Palestina, ambapo Blinken ameratibiwa kukutana na rais wa Misri Abdel Fattah el-Sisi mchana wa leo kabla ya kuelekea Israel kukutana na Netanyahu, ambapo vyombo vya habari viliripotiwa kuwa Blinken atajadili na Rais Sisi juu ya kufunguliwa tena kwa kivuko cha Rafah kilichopo kati ya Misri na ukanda wa Gaza ambacho kimefungwa kwa mwezi mmoja sasa. Jeshi la Israel lilichukua udhibiti wa upande wa Palestina wa kivuko hicho likituhumu Misri kuhusika na kufungwa kwake, ambapo Misri walijibu kuwa madereva wa lori wanaobeba misaada ya kibinadamu kuelekea ukanda wa Gaza hawajisikii salama wanapovuka katika kivuko cha ukaguzi cha Israel. Ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani itajumuisha pia Qatar na Jordan, ambapo Blinken atajadiliana na viongozi wa eneo hilo kuhusu juhudi za kufikia makubaliano ya kuachilia mateka wa Israeli huko Gaza na kuanza mapatano ya kibinadamu ambayo yataruhusu misaada zaidi kuingia katika ukanda huo kwa ajili ya raia waishio eneo hilo. Langu jina Happiness Richard, Manara TV.